Urusi imeashiria kuwa iko tayari kuunga mkono kuahirishwa kwa miezi 6 kwa hatua ya kurejeshwa vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran, hatua inayojulikana kama snapback, huku mazungumzo makali yakitarajiwa Geneva kati ya Iran na mataifa makuu ya Ulaya. Mataifa ya Ufaransa, Uingereza na Ujerumani yanayojulikana kama E3 yamekuwa yakitishia kuanzisha upya vikwazo hivyo kufikia tarehe 18 Oktoba, siku ambayo makubaliano ya kinyuklia ya mwaka 2015 yanakamilika rasmi. Sababu kuu ya mzozo huu ni msimamo wa Iran wa kutoruhusu waangalizi wa Umoja wa Mataifa kurudi kwenye mitambo yake ya nyuklia baada ya kushambuliwa kwa miundombinu hiyo na Israel pamoja na Marekani mwezi Juni. Ingawa Urusi na China haziwezi kutumia kura ya turufu kusitisha snapback iwapo Ulaya itaamua kulichukulia hatua hilo, Moscow imetoa rasimu ya azimio linaloomba muda wa nyongeza wa miezi 6 kabla ya vikwazo kurejeshwa. Rasimu hiyo pia inatoa uwezekano wa muda huo kuongezwa tena, jambo linaloonekana kama mbinu ya kudumisha nafasi ya Urusi kama mchezaji mkuu katika diplomasia ya Mashariki ya Kati. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amezungumza na Rais Vladimir Putin mwishoni mwa wiki hii, na taarifa zinasema Marekani inaweza pia kuidhinisha pendekezo la kuahirisha hatua hiyo ikiwa Iran itaonyesha nia ya dhati ya kuendelea na mazungumzo. Mataifa ya Ulaya yameweka masharti makali ili kuepusha kurejeshwa kwa vikwazo, ikiwa ni pamoja na kuruhusu kuanza tena ukaguzi wa Shirika la Kimataifa la Nishati ya Atomiki IAEA, kutoa maelezo ya kina kuhusu akiba ya uranium iliyo na kiwango cha juu cha usafi enriched uranium hadi kufikia asilimia 60 na kuanzisha tena mazungumzo ya kidiplomasia na Marekani. Hata hivyo, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amekataa mazungumzo ya moja kwa moja na Washington, akibakisha uwezekano wa mazungumzo kupitia wapatanishi kutoka Oman au Norway. Iran imekiri kuwa inasafisha uranium hadi asilimia 60, kiwango cha karibu kabisa na asilimia 90 kinachohitajika kwa silaha za nyuklia. Tehran inasisitiza kuwa haina nia ya kutengeneza bomu la nyuklia, ikitaja hatua hiyo kama majibu kwa Marekani kujitoa kwenye makubaliano ya nyuklia mwaka 2018. Kwa upande wake, IAEA imesema haiwezi kuthibitisha kuwa mpango wa nyuklia wa Iran ni wa amani pekee, japokuwa haina ushahidi wa moja kwa moja kwamba Iran inaunda silaha za nyuklia. Mashirika ya kijasusi yamegawanyika, huku Rais wa Marekani Donald Trump akidai kuwa mpango huo umefutwa kabisa, madai ambayo yamekosolewa na baadhi ya maafisa wa kijeshi waliokuwa kwenye Pentagon. Mazungumzo yanayotarajiwa ya Geneva yanaonekana kuwa ya muhimu sana kwa hatima ya diplomasia ya nyuklia. Ikiwa E3 itachukua hatua snapback mwishoni mwa Agosti, Urusi haitakuwa na nafasi ya kuzuia mchakato huo kwa kuwa mwezi Septemba inachukua urais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa sasa, dunia inatazama kwa makini jinsi diplomasia itakavyocheza karata zake kati ya shinikizo la kurejesha vikwazo na uwezekano wa kuanzishwa upya kwa mazungumzo ya kuokoa makubaliano ya nyuklia ambayo yamekuwa yakiporomoka kwa miaka kadhaa.